Umeshawahi kujikuta kwenye matatizo ya kusahau sana? Na hii inaweza kuathiri mambo mengi sana. Inaweza kuathiri mawasiliano yako na watu wengine. Inaweza kuathiri kazi yako, inaweza kuathiri ufanisi wako katika mambo unayoyafanya. Sasa kuna vitu vitano vinavyosababisha matatizo ya kusahau. Kitu cha kwanza ni stresi. Unapokuwa na msongo wa mawazo, eneo la kumbukumbu katika ubongo wako huathirika, hivyo hupelekea tatizo la kupoteza kumbukumbu. Na kuna video nyingi ambazo nimeelezea jinsi ya kushughulika na stresi, hivyo unaweza kufuatilia katika video zangu na ukapata kujifunza zaidi. Lakini jambo la pili ni matumizi ya pombe sana. Kuna kiwango cha alcohol kikiingia katika binadamu kinaenda kuathiri eneo la kumbukumbu. Lakini jambo la tatu ni medication. Kuna aina ya dawa ukitumia zinaweza zikasababisha tatizo la kumbukumbu. Jambo la nne ni hali ya hofu sana. Unapokuwa na hali ya mashaka sana, moja ya eneo linaloathirika ni eneo la kumbukumbu. Na jambo la tano ni kukosa usingizi. Unapokosa usingizi kwa muda mrefu, labda ni kwa sababu ya kazi au stresi, unaposhindwa kulala vizuri, inasababisha kuathirika uwezo wako wa kufikiri. Sasa jiulize mambo haya mawili. Kwanza, je, una tatizo la kusahau sana? Na swali la pili, ni maeneo gani au kitu gani kinapelekea tatizo hilo la kusahau? Na uchukue hatua.